Sasa cha ajabu nilichokishangaa mie kwamba wazee wangu, maimamu wetu, baada ya kutoa yale maneno, si Uislamu na msafu unavyotuelekeza kwamba usihukumu kesi upande mmoja kwa kusikiliza malalamiko ya upande mmoja, bali unatakiwa unapohukumu kesi usikilize malalamiko ya pande mbili. Hili linapatikana kwenye kile kisa cha nabii nani? Nabii Daudi, kama sisahau, walipokuja watu wawili wakalalamika, mmoja akasema inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una naja wa liya najatun wahida faqala akfilniha wa azzani fil khitab. Kwa hiyo nabii yule moja kwa moja alihukumu, laqad zalamaka bisuali najatika ila ni'am, amekudhulumu huyu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baadaye akamwelekeza, kwa sababu alijua yule nabii kwamba wadhanna Daudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu, na Daudi akahakikisha kwamba tulimpa mtihani akamwomba maghfira Mola wake. Kwa hiyo mwisho kule nabii Daudi anaambiwa, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ewe Daudi, hakika sisi tumekujalia ni khalifa katika ardhi, kiongozi. Fahkum baina nnasi bilhaqi wala tattabii lhawa, hukumu baina ya watu kwa haki, wala usifuate matamanio, kwa sababu kitendo cha kusikiliza kesi upande mmoja ilikuwa ni kufuata matamanio ya nafsi. Sasa hapa wazee wangu walikosea kidogo, kama itakuwa si lugha nzito hiyo, naomba niitumie. Walikosea kidogo, moja kwa moja wakasapoti upande mmoja na wakafanya wakakubali kushirikiana na wenye kuzuia msikiti, wakazuia.